Mtazamaji, hizi ni ripoti za Wasafi Media kutoka wilayani Mufindi mkoani Iringa, na mimi ni Shalom Robati. Mahakama ya wilaya Mufindi imemhukumu kifungo cha miaka 20 jela mwalimu wa shule ya msingi Nyololo Mwalimu Jailo Mtanga mwenye umri wa miaka 53 kwa makosa 7 ya ukatili mkubwa wa kijinsia, grave sexual abuse. Kosa hilo la ukatili mkubwa wa kijinsia, grave sexual abuse, ni kinyume na kifungu cha sheria cha 138C cha kanuni ya adhabu, ambapo mtuhumiwa aliwafanyia watoto 7 wa shule hiyo wenye umri wa miaka 10 mpaka 16 ambao alikuwa akiwarubuni kwa kuwaambia wakusanye daftari na kisha kupeleka ofisini kwake. Mtuhumiwa alitekeleza matukio hayo kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa mujibu wa wakili wa serikali Twide Mangula, aliomba mahakama hiyo itoe adhabu kali kwa mtuhumiwa kutokana na kukithiri kwa vitendo hivyo, huku waathirika wakubwa wa vitendo hivyo wakiwa ni watoto wa kike. Kesi hiyo ya jinai namba 10 ya mwaka 2022 imesimamiwa na wakili wa serikali mwandamizi Twide Mangula. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya Mufindi Benedict Nkomola amesema kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mahakama imemtia hatiani Jailo Mtanga na mtuhumiwa anastahili kifungo hicho ili iwe fundisho kwa mtuhumiwa pamoja na jamii kwa ujumla. Hata hivyo, mtuhumiwa alipopewa nafasi ya kujitetea, aliomba mahakama hiyo impunguzie adhabu kwa kuwa ana familia inayomtegemea, na mahakama ikatupilia mbali maombi hayo na kumfunga kifungo hicho cha miaka 20 jela. Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.